Yaza.
Karibu Imbiru.
Babiri, babiri, babiri.
Babe nafahura.
Manyi dabe, enzako. Ni mwana mukana. Enza libichi ndi.
Ai, afwa baba.
Enza kubugule lesere.
Afwa baba.
Enza libichi. Enza.
Baby, 1 minute, my shoe. Ah, it's a grave. Ah, and another one. Ah. Oh my God. There are graves everywhere.
Imbiru, mangana
ki? Anakimbia.
Anasema makaburi.
Obirindwa.
Ya, virindwa.
Ah, kaburi haina shida, mwambie akuje.
Oh yeah, you're home.
But it's far.
Halo, madam, halo.
There's a grave.
Kalingotwa. Madam, karibu sana. Mzee wa boma bado yuko? Fine. Mzee wa boma. Wibiki, wibiki, wibiki. Ufwaba bandu, ufwaba bandu. Ingia. Ufwana burahi sana. Kusie, kusie. Karibuni sana nyumbani. Wacha tukukaribishe na maombi. Haya, tufunge macho. Kitambaya, kitambaya. Acha uwe mbele za Mungu.
Seriously?
Sawa, sawa. Kusare. Sande Yehova Nyasaye kuzimbabasi zyoko he. Kunywa abageni karunu na kubora ni asande. Kali natacheriza bandu Nyasaye kubora umbere. Kali nebika bikubora umbere. Lidimoni ligenda mu Yesu. Riswa. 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 Na kwa hayo machache tunasema amen.
Amen.
Amen. Karibuni sana. Karibuni. Tuharakishe, tuharakishe. Twende.
It's mine. Sasa.
Utafanya ukikunywa hiyo, kabla ugali ikiendelea kuiva. We, jiweke, jiweke, wewe uko nyumbani. Jiweke, jiweke.
I've not even finished my tea.
Mapema ndio best.
Home sweet home.
Tell she. Welcome. Wewe jinawisha, wewe ni wa boma. Aya. Aya, tuharakishe tuwekelee chai ingine, ndio wakimaliza hii ugali wakunywe chai.
Basi.
Ew.
Hiyo ni Kindiki.
Hiyo ni sauti kama ya paka. Miau.
Ah, babe, what is this?
This is our delicacy.
Imbiru amoroma ndi.
Ulisikia mpaka vile alisema Virindwa.
virindwa. Bibi ni ndio
Atakusikia, atakusikia. Lakini wacha nikwambie. Huyu Imbiru anajifanya hivi na ni juzi tu ameacha kukojoa. Unajua Imbiru amekojoa mpaka vile akakuwa mtu mzima. Tumeanika godoro yake. Sasa hiyo ona. Ona vile anajifanya. Yaani,
Mkana mwene ni madam.
Huyu ni madam wewe.
Ni nasa?
Madam girlfriend.
Girlfriend.
Huyu ni girlfriend.
Ai, mati.
I can't.
Can't.
Yosha.
Aboraki.
It's not coming off.
Karibu tu.
Sasa ungelamba uone.
Mimi. Na mnaniumiza.
Unatushtulia nini kwa usingizi?
Nyinyi ndo mnanishtua. Wapi Jizo?
Jizo. Jizo ni nani?
Babe.
Imbiru. Ai, Joyful. Joyful ni we Jizo.
Niko serious. Ako wapi? He's been gone for 3 hours now.
3 hours.
Na hajarudi.
Hajarudi. Madam, unajua wanaume hawachungwi. Wanaume hawachungwi.
So unataka kuniambia nini?
Kitu nakwambia ni wache wanaume wafanye mambo yao.
Mama namna kanyanya.
Wachana na yeye. Usimchunga anakuja.
Reka kabisa.
Jirani rakumba.
Utakora ndio dawa.
Ureke.
So nimekuja hapa hivi kutafuta juice alafu mnaanza kunieducate kuhusu wanaume.
It's not easy because you. Wanaume hawachungwi. Na ndio kwa maana nyinyi wanawake wa Nairobi hamkai kwa ndoa. Kwa sababu kazi ni kushinda umechunguza mzee wako. Uko wapi? Uko na nani? Umekula nini? Kwa nini umekuja kama umeshiba? Unakuja saa ngapi? Ndoa haiwezi kukaa, madam. Wacha kuchunguza mzee.
Atakuja.
So anaweza kuwa ameenda wapi basi? Kuna msichana mwingine huko.
Mambo ya wasichana tena yanatoka wapi?
So ako wapi? Ametoka akaenda wapi?
Wacha kuchunguza wanaume.
Imagine I can't keep up with this BS.
Na kama ulijua ameenda PS, unatuuliza ya nini?
Unatuuliza nini?
Kama alijua ameenda pa station, unatuulizia nini?
Sangewacha.
Na kumbe kanavaanga nguo.
Usitujaribu na kalikara kweli.
Kumbe alikuwa avae nguo. Ai.
Kalikara.
Ai, tawe mwana. Sioni, sioni.
Nokumbole. Umanyi. Koleke no.
Hatuwezi kumwambia.
Na ni kitu ya damu.
Unajua hatuwezi kumwambia.
Kisanda.
Hatuwezi kumwambia kwa sababu akijua ile kitu mzee wake anafanyanga usiku, atamwacha. Na sisi hatutaki hivyo.
Ni yetu.
Tuwache mpaka ile wakati ataoleka. Ako ndani ya ndoa. Ajulie ndani ya ndoa. Unajua inakuwa ngumu kutoka. Na hiyo ndo wakati ajue bwanake anakimbianga usiku uchi.
Ndio hiyo.
Bwana yake anarukanga usiku. Ni kitu ya familia.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Hiyo ni yetu ya damu.
Na akioleka unajua sasa amekuwa familia.
Inabidi achukue.
Atachukua na huwezi kujua itafika mahali hataki kuinherit. Jua hata unahisi kitu mbaya sisi.
Hii kitu ni mzuri sana.
Si hata wewe umekimbia nje uchi miaka ngapi?
Nakimbianga. Mingi sana.
Tamna kiniki kipungu godo kidululu kishasha kimhum kiaha.
Ewe, Awinja.
Yo.
Huyu mgeni atakuja apate kama hatuko tayari.
Chai, Mungu ni mkubwa mwana, gari imefika kwa hii boma na hakuna matanga.
Mami.
Ai, kuja kuja mata. Ni kama amevaa blouse tu.
Anaharibu na hata
Amesahau nguo ya chini ama namna gani? Mimi nakwambia hakuna kifo ilitutunga mahali pabaya kama ya nyanya yangu.
Poleni.
Yaani alikufa akiwa msichana mdogo mdogo kabisa.
Alikuwa na miaka ngapi?
Imagine alikuwa 102 years only.
Kwa nini unatufanya kitu kama hiyo wewe?
Mimi ile design nilituma. Sasa ulikuwa una expect ninone lini nichase hapa? Kwanza hii urembo yote si ya fundi? Mdomo imejaa tamu, fambaya. Umeuma watu shingo huko ukakucha kasi. Mtu amechipotoa utafikiria yeye ni mwanahabari. Hata Lilian Muli ya chipoto wengi hivi. Haya.
Information unapeana, haufai kupeana information.
Hakuna kwenda. Muoane, muoaneni. Unaringa unamtaka juu ako na nywele refu inaenda ikifakia hii.
Sasa huyu ameenda wapi na kifunguu? Mtu kinatoka hausemi mahali umeenda. Sisi ni viatu za Awinja. Ngoja. Hizi ni viatu za Awinja wangu na Makeni. Yaani Makeni anajifanya ni ndugu yangu, kumbe nikitoka yeye ndiye anatawala. Yeye ndiye ananitafunia. He? Enyewe Sukuma Pinongaro hakutanganya akisema nikitoka wananikulia. Yaani Awinja mimi natafuta yeye ako. Ai Protas mwana minto mtoto yetu. Nimekuwa nikiwaambia hii kisirani na isingi nayo ni mtu haezi tulia, ni wakurukaruka kwa manyumba. Leo nimempata red handed. Nimempata red handed ako na ule jamaa anaitwanga Makeni wako kwa nyumba. Fanya hivi, anzeni kuchanga pesa ya kunitoa Kamiti. Because hii itakuwa ni police case saa hii, saa hii. In fact, wacha nikurekodie video. Unaniambia ati ngoja kwanza nisini. Wewe wacha. Shehe. Hi guys. Huyu ni bibi yangu. Ako na rafiki yangu. Wako pamoja kwa nyumba.
Guys, follow me. Niwaonyeshe kitu inaendelea hapa. Niwaonyeshe ile Sodoma na Gomora iko kwa maploti. Stop! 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 Usitoe! Usitoe!
Stop nini?
Usitoe! Usitoe! Simama.
Nini?
Acha acha acha. Makeni.
Kusimamisha kwangu.
Makeni, wachana na yeye. Pep, unajaribu kufanya nini?
Ha?
Unajaribu kufanya nini? Yaani wewe ulikuwa unaingia kwa hii nyumba ukirecord, ukikuwa na nie utatupata tukifanya mambo mengine.
Jirani unanishuku.
Hata wachana na mimi. Unaweza aje kukosea Makeni heshima na miaka zake hizi?
Na mnacheka cheka nini? Mko watu wawili pekee kwa nyumba.
Wewe hata wewe ungekuwa una watch Njoro wa Uba ingekufurahisha. Sisi tumekaa hapa na Makeni tuna enjoy show yetu, unakuja ati kuturecord ukifikiria utatupata tukifanya mambo mbaya.
Yeah.
Nini? Niangalie, niangalie.
Ni Njoro wa Uba ndio mnaangalia?
Si ndio hii?
Nimeshinda nikikwambia nichukulie hii DStv Lite. Bei yake ni nafuu. Wewe unasema ngoja ngoja. Si ndio maana
Hadi wewe una Oh.
Anakuanga Wewe.
Umeanza kuleta hapa mapenzi ya Njoro.
Hata unishike aje.
Karibu nikukosee heshima.
Sijasahau.
Wacha maneno, naangalia Njoro hapa.
Unaona Pep?
Hey.
Mimi Pep aki. Mimi usiponinunulia hii DStv Lite. Imagine mimi ndakuwa nakuja hapa kila wakati, si ndio Makeni?
Kuja tu jirani.
Hii ni gani umesema tunaweza inunua?
Aki DStv Lite na iko kwa bei nafuu ni 650 peke yake na iko na over 50 channels. Si ndio Makeni?
Mimi nataka kujua iko na hii Njoro wa Uba.
Iko na Njoro wa Uba, iko na hiyo ya wanyama, yani iko na vipindi mingi. Ndio maana nimekwambia iko na over 50 channels.
Kununua nitanunua tu, lakini bado tutakuwa tunakuja kuonea hapa.
Hapana. Sasa si tutakuwa na yetu. Bwana ukiangalia kile ile lawyer wake anamfanyia.
Huo ndio lawyer?
Huo ndio lawyer wake na anamkulanga tu pesa bure. Ndio huyu matailo wake Pepe. Unaona mama? Mimi nakwambia nakuanga na roho mbaya.
Unajua mimi ndio nawaambianga wewe jirani na Awinja hapa Pepe. Gari ukifungua madirisha hivi inakunywa mafuta.
Inakunywa mafuta.
Huyu Njoro sioni akiendelea, juu hata huna faida na hii biashara.
Wewe waja.
Unajua uko na mtoto nyumbani?
Najua.
Umesikia?
Mimi na wewe tunajua vizuri. Huyu mtoto hana makao. Na ndio maana naharakisha maneno yafanyike haraka angalau apate mahali atakatiwa shamba.
Nimejua. Nimejua.
Nimefika huku ndio Ruby the Planner. We are a planning company. Ndio ninaona.
Not a single lady, not a single lady.
A minimum of 20,000.
Umecheza kwa disco matanga ngapi? Kwa sababu mimi DJ yoyote hajacheza kwa disco matanga. Tena kidogo ni kama experience.
Haiwezi tushinda, hakuna kazi inatushinda.
So haujawahi cheza kwa disco matanga. Mtu anakufa kwetu next, wewe ndio unacheza.
Utamchezea.
Anyway, mko na maflefa.
Yeah.
Ile tutaonya ndio tujue tunachakulia wageni wetu nini.
Nini sufuria?